Hawa ni ndugu zangu kutoka Arusha. Kuna wadogo zangu, kuna kaka zangu, kuna mashemeji, yani ni ukoo uliotoka Arusha, kutoka mchanganyiko wa Iraki na makabila mengine. Kwa hiyo wote ni ndugu zangu, wamekuja kunitembelea na kunitia moyo kwenye shughuli hii ya serikali. Kwa hiyo wamekuja kuona na Lushoto ni wafanyabiashara, wengine wako kwenye tours. Kwa hiyo wamekuja kuona na fursa zilizoko wilaya ya Lushoto. Nafikiri tangu wanapanda, sijui kama kuna watu walitapika, sijui hamjatapika je?
Mimi nimesema ni Lushoto Crater.
Au mlikataa kula njiani?
Nilisema tunapanda Lushoto Crater.
Kwa hiyo karibuni.
Beautiful. Asante sana.
Asante.
Very good.
Asante sana.
Mimi ningesema kwa kweli hapa tumefurahi. DC ni ndugu yetu, ni rafiki yetu, yeye kama alivyoeleza. Hii ni grupu ya familia, Family First toka Arusha. Tumekuja hapa kwa heshima kubwa sana, na yeye mwenyewe katu na familia yake na mke wake wametuwekea mazingira ambayo sisi tunashindwa kujieleza. Lakini tumekuja hapa kwa furaha kubwa, tumeona milima na watu wengine ni watu wa utalii, kwa watu wanapenda kuona hii mandhari ambayo kwa kweli patamu. Kwa hiyo tuna shughuli hapa ya kikao cha kikundi, pia tutafanya tour kidogo ya kitalii, tuta interact na watu walioko huku. Kwa kweli ni upendo mkubwa, hatuwezi kujieleza zaidi hapa. It's just beautiful. Fantastic, it's wonderful. Nimefurahi sana. Mimi nimesema ni Lushoto Crater. Kwa tunapanda, naangalia kushoto, najaribu kuangalia kwa ujanja ujanja. Nataka niangalie kulia kwa sababu ya ule mteremko. Sasa nasema hapa itakuwa ni crater ya Ngorongoro nyingine nini? Lakini kwa kweli ni kitu kizuri, ni sehemu ambayo kila mtu kwa hali ya kawaida akiona hiyo nature lazima itamgusa. Sisi tumeguswa, kwa we cannot wait kesho asubuhi kukuche tuone vizuri zaidi. Kisa hivi naingia, ila kesho tuta enjoy zaidi. Kwa kesho siku nzima mpaka kesho kutwa tutafurahi na Mheshimiwa Kalisti, mkuu wa wilaya na familia yake, mke wake na ndugu zetu wote. Tutaendelea kufurahia mandhari ya hapa na mazingira ya hapa na furaha kwa ujumla. Tumefurahi sana sana. Mimi ningewaambia waje hapa. Kwa kweli hali ya hewa ni nzuri, elevation iko juu. Hapa hakuna cha joto kama Dar es Salaam, sijui hata siku hizi Arusha kuna joto. Hasa kufika hapa sasa hivi tunatafakari majacket yako wapi, sweta ziko wapi. Kwa hiyo ni hali tofauti. Nadhani sehemu ambayo watu wanapenda kuja kuona hiyo milima, mabonde, maporomoko ya maji. Ni kitu ambacho nadhani watu wanatakiwa waje hapa kuangalia. Unajua you cannot imagine ukisema Lushoto tunapanda kila mahali wilaya ya Bumbuli. Tunaangalia hapa tena ni wapi? Lushoto. Sasa ni kitu ambacho kwa kweli ni mazingira ambayo sisi tukawa tunatengeneza tukasema hivi sasa mbunge hapa kuna barabara ngapi zinatengenezwa hapa? Maana sasa huko milima utapanda wapi? Kwa hiyo nisema nadhani ni asili ya aina yake kwa kweli school ni sehemu nzuri. Kila mtu anapaswa kuja kupangalia hapa.
Binafsi kwanza nimefurahi sana kuwa Lushoto. Tuliyekuja kumtembelea ni kaka yetu Mheshimiwa DC Kalisti. Sisi ni ndugu, ni familia, tumetokea Arusha. Lakini binafsi mimi ni mara ya kwanza kufika Lushoto, hatujawahi kufika Lushoto. Kwa hiyo nimeangalia milima, nimeona ni utalii mzuri sana, kwa maana kwamba sisi watu tuliotoka Arusha tunajua utalii. Hii ni kama Ngorongoro. Sikutegemea kama Lushoto kutakuwa hivi, lakini ni kuzuri mno. Nafikiri tutatangaza utalii kwa vile tuko kwenye taasisi za utalii.
Mimi kuja Lushoto leo ni mara ya tatu, lakini Lushoto ni sehemu nzuri, ni sehemu nzuri kwa uwekezaji hususan kwa wenzetu wa utalii, basi ni sehemu nzuri sana kwa uwekezaji kwa sababu elevation hapa iko juu, hali ya hewa hapa ni nzuri. Kwa hiyo kwa watu ambao hawajafika Lushoto, mimi nina tumia fursa hii kuwaambia kwamba waangalie kipindi kama ni cha mapumziko, mtu anataka kupumzika na familia yake, anataka kufanya utalii wa ndani, basi Lushoto ni sehemu sahihi sana kwa kufanya utalii wa ndani kwa sababu mazingira ni mazuri, kuna maporomoko, kuna milima, mabonde mazuri kwa ajili ya utalii. Kwa hiyo ni sehemu nzuri kwa kweli kwa uwekezaji hususan kwenye swala zima la utalii. Binafsi nilichojifunza ni kwamba Lushoto ni highland. Kwa hiyo mazingira ya Lushoto kwa wale wenzetu ambao pia wanapenda kilimo cha parachichi, wakipata maeneo huku kwa uwekezaji wa parachichi, basi ni eneo zuri pia sana kwa uwekezaji wa parachichi. Kwa hiyo wale watu ambao wanapenda kilimo cha parachichi, basi Lushoto ni sehemu sahihi kwa sababu ya hali ya hewa na milima iliyopo kwa parachichi inastawi, na ni imani yangu kwamba kwa uwekezaji wa parachichi watu wanaweza kutengeneza pesa. Kwa hiyo ni fursa, wachangamkie fursa.
Hapa tuko kwenye msitu wa Magamba Nature Forest kwa ajili ya kufanya matembezi, walking safari na kuangalia nature. Niko na ndugu zangu, marafiki zangu kutoka Arusha wa kikundi kinaitwa Family First. Sisi ni ndugu na ni familia moja. Kwa hiyo wamekuja kutembelea, Lakini vile vile kuona hali ya Lushoto na utalii wa Lushoto ni wa aina gani. Kule kaskazini Arusha kuna utalii wa wanyama, kuna watalii wa kuangalia makabila ya Hadzabe, wa Barbaig, lakini huu wa huku ni tofauti. Huku kuna miamba, kuna milima, kuna caves, kuna waterfalls, kuna forest, nature walk. Tumekuja kuangalia. Kwa hiyo nimefurahi ndugu zangu, asanteni sana kwa kuja. Mwe mabalozi wazuri Arusha.
Shukuru sana.
Arusha oye! Lushoto oye! Welcome again.
Thank you.
Oye! Haya, maisha hiyo.
Naitwa Hilary Dafi kutoka Arusha, ni mdau wa utalii wote katika ujumla wake, utalii wa safari za picha, utalii wa uwindaji na utalii wa mahoteli. Mheshimiwa DC rafiki yetu ambayo pia ni ndugu yetu aliyotuleta huku, nafurahi kusema kwamba kwa kweli tumefarijika sana. Leo utalii tumeufanya tangu asubuhi kwenye milima kule, kwenye ile hoteli kule Irente Lodge. Hapa panaitwa, mheshimiwa, hapa panaitwa nini?
Magamba Nature Reserve.
Magamba Nature Reserve. Kweli tumeona nature ya ajabu. Kuna nature forest ambayo inaitwa Magamba Rainforest, eh? Yeah. Very beautiful. Ni sehemu nzuri, ni sehemu ambayo kwa kweli ni nzuri. Na kitu ambacho labda nilisema kwa kuhusu Kalisti ambayo namfahamu ni kwamba yeye ni mtu wa utalii tangu akiwa udogo wake. Kwa hiyo sasa hivi unapoona anapojenga hizi walking trails, anapojenga mabanda haya, sehemu ya picnic lunches, sehemu ya watalii kufanya utalii aidha wa miguu, tourism ndio kazi yake. Kwa hiyo sishangai Mheshimiwa DC kuona kwamba unafanya hivyo, kwa sababu unavyokujua ndio utaalamu wako. Kwa hiyo sisi tunataka kuwa mabalozi wenu kule Arusha na maeneo mengine. Ujumbe huu tuliopata hapa kwa vitendo tutapeleka wazoezi kwa Arusha, tutajaribu kutangaza utalii wa milima Lushoto, milima yote ambayo tumepita na Usambara Mountain, nature reserves na pia cultural tourism. Ni sehemu nzuri na we are looking forward.
Jina anaitwa Willy Pruga Dafi, ni mwenyekiti wa kikundi cha Family First. Sasa tunaanza msafara wetu kwenda kwenye tour. Nafikiri tunaenda kwenda kuangalia waterfall, maporomoko ya nini sifahamu vizuri, lakini tutakapofika kule tutaelezea vizuri. Safari yetu inaanza sasa hivi saa 6 kamili, tutafanya kwa 2 hours and then tutarudi hapa. Dhumuni ya tour hii ni kwa ajili ya kutaka kujua wilaya ya Lushoto. Tunasikia kwamba kuna utalii mzuri huku, kuna maporomoko, kuna ukulima, kuna misitu. Kwa hiyo tumekuja kuangalia in search ili tuweze kufahamu kwamba utalii wa huku ukoje. Tuko Lushoto kwenye tour. Eneo hapa tulipo ni kule unakoona kule ni barabara kubwa kutoka Arusha kwenda Dar es Salaam. Alafu eneo hili huku kwenye hili bonde tunaloliona inaitwa Mazinde, eneo la Mazinde. Kwa kweli ni maeneo mazuri, mandhari nzuri na tumefurahia, tumeona mambo ya ajabu. Eneo hili linapendeza kwa utalii. Kitu ambacho nimejifunza kiukweli, tunahitaji kufanya advertisement, yani kwa maana ya kuitangaza Lushoto kwa ajili ya utalii. Utalii hapa mimi nimeuona ni mzuri sana. Mimi ni mdau wa utalii. Tunaweza tukaja hapa kama tulivyokuja kama kikundi na kufungua eneo la hoteli huku, maana utalii ni mzuri sana kwa kweli. Sijawahi kuona, it's very amazing kuona kwamba eneo limekaa namna hii. Hata ukienda kuelezea, ukifanya matangazo kwa eneo hili, nafikiri kutakuwa kuna utalii mzuri sana. Nataka niwaambie Watanzania wenzangu pamoja na wadau wote wa utalii kwamba utalii wa ndani una umuhimu sana. Utalii wa ndani ni wa muhimu kuliko unavyofikiri. Watu wanaona kwamba ni lazima wazungu waje watazame maeneo yetu huku Tanzania, lakini nafikiri sisi wenyewe tunaweza tukajitangazia na kufanya biashara sisi kama sisi. Kwa hiyo eneo hili linapendeza haswa, kuna watu hawajafika huku wengi kabisa. Sisi wenyewe ni mara ya kwanza, lakini tulioyaona ni maajabu katika nchi yetu ya Tanzania.
Jina naitwa Emmanuel Khambai.
Yeah.
Kiuhalisia tumefurahi kufika katika milima hii ya Usambara. Tunaangalia mabonde na milima ilivyokaa, kwa kweli inavutia. Na sisi tunashauri au tunawashawishi na Watanzania wenzetu wengine na wao watembelee maeneo haya. Sio lazima kwenda kwenye vivutio vya wanyamapori, hata huku kwenye milima hii ya Usambara na mabonde yaliyomo humo yanafurahisha.
Karibu sana.
Nature walk.
Nature walk.
We happy today this time?
Yes.
So what do you think this time?
Piga kelele kwa Kalisti. Piga kelele kwa DC wetu.
Oyo DC oyo!
Tuko na DC wetu.
Tuko na DC wetu.
Mimi nataka niwaulize kitu. Nataka nimwambie mheshimiwa awaambie kitu kimoja ambacho kitaingia moyoni mwenu kwa this time, ili next time na nyinyi mumkumbuke. Mzee, unawaambiaje vijana wako siku ya leo hii?
Hii ndio Lushoto.
Usambara Mountain.
Amazing place.
Yeah.
Under the cave.
Wow. Wow, wow. Karibuni tena.
Inaitwaje Mheshimiwa DC?
Milima Usambara.
Milima Usambara.
Hongera Mheshimiwa DC.
First hapo juu.
Yeah. Kwa kwanza. Five DC wetu. Tunampenda.
Sana.
Mnaondoka mdogo mdogo.
Family first.
Hatuondoki, tunaamua kuishi hapa.
Semeni hivi, nikisema family first, semeni together we can. Family first.
Together we can.
Family first.
Together we can.
Thank you so much. Asante sana guide wetu.
Family first.
Piga picha wetu
Family first.
Let's love it.
Family first.
Let's love it.
Thank you. Welcome. So good.
I say.
God bless you all. Perfect.
Yeah. Wait up.
Amazing.
Haya, toka moja moja. Moja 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 ndo mpango. Hapa ni moja moja. Ukiona huwezi tembea tambaa.
Angalia kulia.
Ukiweza huwezi tembea tambaa. Mama.
Angalia kulia. Kushoto.
Maana ukiwa na stress zako usije huku maana unajimaliza.
Haya. Haya.
Ah, huku hata ukiamua kujimaliza kufika hapo.
Nafasi ile kofia pale.
Willy, Willy, Willy kofia yako iko wapi?
Sasa angalia balaa.
Mbona hawezi kufika? Tena. Au Kristo chukua.
Na Jombi ameshaondoka.